Utaenda tu Kamiti
Hapana, nitarekebisha mienendo.
ama ukufe tu tukuzike kama mamako na babako vile tuliwazika. Watu wa tabia kama zako wengi wako Kamiti, wengine ni maiti. Wote ni watu wa madis. Dis, unakosa akili hata unaenda kulala na mtoto wako.
Sasa ni wazito. Mmesubscribe ama hamna habari? Mtu bonyeze tu subscription, hatuna shida. Mko fiti? Mko poa kabisa. Mambo ama hamjui sura? Kwani nyinyi ni strangers? Nyinyi ni wa Kenya?
Simu ya Kenya.
Hai. Okay, acha tu mi niwaambie, mi naitwa Big Man Steve, mi ni content creator. Mi ni YouTuber, TikToker, Facebooker, kila kitu tu ukiwa hiyo field unatuona. Lakini sasa kuna mtu fan of TikTok hapa kwanza?
Mimi mwenyewe situmia hizo vitu.
Kwa nini jamani? Nguvu unataka tukule aje msipoingia huko? Si nyinyi ndio mnaweza tujenga jameni.
Ah, mimi kwanza nilipoteza simu. Sasa sina, niko natumia kabati.
Oh, hiyo tunaitanga ka iPhone kadogo ka polite. Hiyo ya katululu sasa. Mami na uko na hata naona uko na ni subscribe hii.
Mm.
Hata enda tu wifi ni kuonyeshe password tu, usijiumize sana. Hamjasikia Comrades Flavour pale?
Bado hatujasikia.
Mm, bado.
Kwani si trend huku ama nyinyi ndo wageni?
Si wageni vile.
Hebu niangalie hiyo wifi kama iko on. Iko on wifi? Niangalie tu. Sitaki mtumie data yenu na hiyo ndo kazi yangu. Kwa subscribe poleni, lakini kwa kuharibia safari. Jitese, hebu niangalie nini yako. Mbona yake ishiki? Oh, ndo hiyo. Only and four. Poleni sana kwa kuharibia wakati, but asanteni sana pia for the support. Tunasemanga ukisupport a hustler ni better than mwizi, si ndio? Mimi nimekuwekea chani nikutafutie sasa ni yepi. Nenda YouTube, usikanyagwe tafadhali. Natafuta Comrades Flavour. Na Comrades Flavour. Na tunajaribu subscribing up Comrades Flavour. Acha nikuweke wifi tu. Of which nini? Hata hiyo ofa ningewapatia nyinyi ya mwezi yaangukia sasa. Unaona kitu sio ufanya, hata ni vizuri niwaambie msiende huko mweke, labda mko na watoi. Uko na watoi
Bado.
kubwa, uko na watoi
Niko na watoto
wangapi?
watatu.
Na madamu uko na watoi wangapi?
Mm. Watatu.
Coincidence, wewe na wewe mko na watoi same, ama uko na huyu ama na huyu ama nyinyi ni workmates
Huyo ndo bibi yangu.
au huyu ni bibi yako? Oh, ndio mbona wewe hujapata wako bwana.
Mapema.
Si mapema ndo best bwana, motivate bro pia apate wake. Mhm. Acha nikuweke sasa. Kumbe ni ile screen yako ni dark sana. Hii screen ambi wangu ni ya wakora bana. Hey, Comrades Flavour ya kwanza. Afinya subscription hapa.
Umeona, si umeona tuko vibaya mami?
Mm.
So hata kitu nataka kuambia maybe kabla muende, kwanza asanteni sana. Acha nisalimie pia mzee juu umenipatia subscription wawili, lakini ukipata simu na kuombea upate, lakini baada hata tunaweza waambia good news hata without simu haimaanishi good news hamwezi pata.
Ndio hiyo. Kweli.
Content yetu sana sana inakwanga ya family, relationship, love, vitu mingi. Ni ya wetu tunakujanga kudiscuss mambo zinafanyika, tunajaribingi kuwa na zile talks kumotivate watu. Kama tukipata ndugu yetu hivi anaogopa ndoa, tunamuencourage umuhimu wa ndoa juu hata bila ndoa angezaliwa, si kweli?
Kweli.
We are trying so much kumotivate the current youth juu ukiona place kama Nairobi, though tuna try the whole Kenya. Last week tumekuwa Mombasa, this week tuko huku, next week tunaenda peli pengine. Tunajaribu kumotivate. Siku hizi generation ya siku hizi hawajali sana. Kuna lot of single mothers na single fathers. Sijui kama mnaonanga vitu kama hizo kwa streets. Single mothers ni wengi, single fathers juu watu wako na kiburi. Watu wakikosana kidogo, mtu ameenda kwao, mwingine kwao, watoto wanaanza wanapotea njia. Na mtoto anaenda hapa anakuwa hata mlevi ama anaacha shule na mashughuli mingi. So tulikuja, it's an online program huwa tunafanya, na vile hata tulianza this year tulisema juu tunashughulikia mapenzi. Kumbuka tunaingia month ya mapenzi. Sijui last year mzee alikufanyia nini Valentine's, ama alikuacha tu na this year amepanga kukuacha? Alikupangia kakitu?
Mm.
Sema ukweli mami.
Si ndio? Lazima nipangie. Kama hajanipangia nani atanipangia?
Na wewe mbona umpangie hata wewe? Unajua saa hizi tulisema Valentine's si tu ya yaani wazee wazee wanalia daily. Si ulilipa school fees huko na watatu? Of course umelipa nini?
Ndio hiyo.
Wewe unampangia, ushai kukusurprise nini Valentine's, kusema tu kweli?
Bado.
Hata birthday yako.
Bado.
So unaona hizo ndo vitu tunazungumzia juu tumenotice sana women wanasema what men can do they can do best, but wanaifanya tu time in our benefit. Time mzee ana complain, mbona hujai msurprise hata kumnunulia socks? Kama
Nitambaia.
yeah, ni kaa baingi si lakini tunajaribu kumna, ama bro unaweza onaje mkubwa?
Mm.
Si hii kitu should be 50-50 because men should also be loved. Unajua si kila wakati tunatetea tu wanawake wanawake wanawake. Wanaume ni kina nani watawatetea? Sasa hivi Valentine inakuja hadi inabidi mwanaume mwingine ajifanye tu ni mgonjwa ndio atoroke hizo majukumu aziko.
Mm.
Nani atakutetea tusipowatetea? Ndio maana hii program ukifika utaona we try so much to protect. Hatu protect ati tuko biased. Nyinyi mko na siku mingi, kuna Women's Day, kuna Mother's Day, kuna Girlfriend's Day, sijui mko na Valentine's Day, Christmas bado ni yenu, New Year ni yenu, hata Father's Day bado ni wewe unanunua kuku wa kule, wewe hakuna kitu unapitia. Ndiposa tulikuja na program, but mimi nataka kuongelelea Valentine's. Sijui hiyo nikaa kuna mtu tafuta mtu bwana. Tafuta mtu, hata tafuta mtu wa mtu. Kama hujapata mtu, tafuta wa mtu pia. Nataka mkubwa, sijui we kwanza uko na watatu ndo nzuri.
Eh.
Tulisema from beginning this week, next week, and this week and next week but one juu Valentine huko it will be on a go first 8th, then ile ni 15, it will be on a Saturday. Saturday naamini uko free ama unaweza pata space ya kukuwa free.
Mm.
Sisi tunawaanza kama example, nyinyi mnaendeleza. Tusianze kitu na msiendeleze. Last year tulipeleka couple kama hii Nyali waburudike, wapige waswim, hata wafurahie vizuri. Juu saa zingine kisha kuwa na watoto stress ni mingi, si ni kweli?
Ni kweli.
Unajua majukumu tu, unajua kila wakati inahitajika ina juu mi najua mzazi kazi yake ni kutoa, kureceive ni ngumu, na ukireceive unakaa pipe, ni pesa inapita tu ikienda ile side ingine.
Mm.
Tukasema na mama umai swim Mombasani, mshaipelekana?
Mm.
Alikupeleka?
Mm.
Kumaanisha wewe ndio sasa upelekani, wewe ndio hujaipeleke anywhere.
Pia ndiye anafanya kazi.
Kwani unakanga tu kwa nyumba
Mm, sikai.
ufanye kazi?
Nafanya tu.
Na mbona hiyo yako kidogo haileti mshahara?
Ah, inaleta but ni kidogo.
Ah, Hiyo ni excuse. Hakunanga pesa ishaikuwa mingi kwa wanawake. Pesa yenu ni kidogo kila siku. Mimi naangalia this time nataka kuwapanga. Hiyo ni kama mnaweza kubali kupangika. Juu tulikuwa Mombasa na tumepanga pia watu wa Mombasa. Tukasema hata huku Nairobi tunataka kutafuta couple moja kwa county, tunatafuta moja hii Valentine's. Watu wakasema tuwapeleke wapi county tukipata. Tukasema si wapeleke hata Zanzibar wafurahie. Juu Zanzibar sasa sio Kenya. Na hakuna haja upeleke watu Kenya na wani wa Kenya.
Eh,
Bro, labda wewe wabebe bag, lakini sioni wewe kazi yako huko, labda wakishindi kitu nasema huu unaweza angukia tu kuku kifara. Ni marafiki wako
huyu ni ndugu yangu.
or your brothers?
Yeah.
Oh, ndio maana nani mkubwa? Ah, hii hata ni mbona nauliza na inaonekana tu wewe ndio mkubwa, wewe ni mdogo,
Eh,
Eh,
mbona motivate hata awe
bado ni yako ni yangu kidogo.
Hmm?
Amemaliza tu shule last year. Eh,
Nimemaliza. Oh,
form four.
ilikuwa aje? Sitaki kukuuliza mengine, nasikia haikuwa rahisi,
Haikuwa rahisi.
lakini cha muhimu ni umemaliza, hukuachia katikati, si ndio?
Changamoto, lakini kumaliza. Eh,
All the best, usijali, utatujoin huku outside work. Ushamwambia vile huku nje kuna kaa vile ni kugumu hapa, ako kwa mkono ya chief sahii, saizi huwezi kuwa kwa mkono ya principal anymore.
eh,
But ni sawa, labda utadoea tu nini yao. Sisi tulikuwa tunasema tunataka kupatia watu kafara tufike Zanzibar, lakini na condition juu pia sponsors wametuambia hii show unafanya na wao ndio wana sponsor, lazima kuwe na condition. Unaweza tafuta hiyo cup wanapenda, lazima mpendane. Inaweza kuwa pia mnanyanyasa. Acha tuongee hapa kwa shida, lazima mpendane. Najua inaweza kuwa tunatafuta watu hawapendani, na mwende huko, labda umeenda na bibi ya mtu ama na bwana ya mtu, hakikisha na wenye wako willing na wako free 2 nights wajibambe. Unaweza ona aje ni deal fiti
ni deal poa.
mkuu, unasema aje kama
si sawa.
na mimi unaiona aje?
Ni poa.
Shida ni inakuja na conditions, si ati ni rahisi hivi. Unajua kama ni hivyo kila mtu ataenda.
Eh,
Sisi show yetu tunafanyanga, mmeendanga kwa YouTube maybe mmepitianga vitu zingine zinakaa watu wana test kama bibi ana cheat ama mzee ana cheat, wanaangalia masimu. Ushaona vitu kama hizo YouTube?
Mm.
Yani haja mjaniona na mimi ndio chairman hapa. Lakini mmeona vitu kama bro, si ushaziona tukiwa high school. Mtu anaangalia simu ya mwenzake, simu ya mwenzake. Mimi niliambiwa kama uko na watu willing, mwenye anajua si msherati. Kani msherati we are sorry. Nachambua simu, naangalia vizuri, kama ni safi tuongelelee Zanzibar, kama ni chafu hatuna cha kusema sisi, labda nyinyi ndio mtuambie, wasaidie ku make decision.
mimi naona hiyo ni idea nzuri.
Unajua, unaona juu si simu yako inaangalia Kuna messages
Simu inaangaliwa aje? Message ya?
messages zote. Unajua labda umetumiwa M-Pesa na mbabasi mwingine na jamaa juu,
Hakuna.
labda ametumia msichana pesa na alikwambia hana pesa. Si hizo ndo tunaangalia. Muulizaneni swali, mchambue, mchambue.
Mimi yangu iko sawa, labda yake.
Yangu naona ni kama iko sawa.
Anaaminiana.
Hamjaikosana before? Hakuna msichana amekupatia stress mami,
Mm. Sijasikia.
kila kitu iko nywe.
Mm.
Mzee ana mambo mengi.
Ananga.
Umejiamini mzee, kufa makanga, kufa dereva, kama mbaya mbaya.
Najiamini. Kama.
Mtoto akililia wembe mpe panga, ajikate kabisa, akose hata sauti ya kulia next time.
Mm. Mm.
Naangalia hamna haraka, si ndio?
Mm.
Safari ni ya wapi?
Nilikuwa na haraka kidogo, nafaa kupeleka huyu brother wangu hapa kwa DO aweze kupata ID.
Oh. Una ID ndugu?
Ah, ndio niliapply.
Sasa nikikushika hivi uko underage kwa kamera, nikikushika tukiona juu hii lazima tuione bayana kwa kamera, ndio msiseme ati nimewachora. Kuna watu nimefanyia hivi wakasema ni uongo, na kamera inakuwa witness, na unakuwa wa witness. Kwa sababu nachukua consent ya mzazi. Huyu ndio mzazi hapa Nairobi sasa, si wa nyumbani. Akiwa kwa kamera iko sawa,
Sasa si mbaya.
lakini hafai kuona messages zenu, si ndio? Haufai kuona, unataka kuona vile bro ana vibe bwana.
Hapana.
Ah, huyu akae uko na cameraman. Wewe ndio relax na wale, tukikuhitaji tutakuita kama witness. Wewe ndio una witness cameraman, kana small bro hapo, sitaki ni akis, acha nikate hiki tuone kama hii bet itaingiana ama ingiana. Na ukipata mzee ako na mpango wa kando, I hope hauna vita. Sitaki watu wa vita, sitaki nifukuzwe hii estate ati naharibia watu ndoa, ila hali nyinyi ndio mmekubali. Tukae kwa shade, sitaki uchomo. Sababu sijui mimi ndio nikae katikati. Acha mimi ndio nikae katikati. Nianze na simu ya nani?
Rudi tu kiasi.
Nyuma. Nianze na ya nani?
Anza tu na yake, mimi niko sure hakuna kitu kwa simu yako.
Ladies first.
Najua mimi lazima niangalie hizo simu bila kuwabembeleza hata kidogo. Aha. Ha? Akuja na juu hivi. Kwa sawa. Tafadhalini tu, hii ni mic yangu. Kiwacho upate hata makosa kwa mtu, mimi nirudishie tu mic. Msipige mic yangu tafadhalini. Lakini nyinyi ni watu wazuri. Nasema hivi, saa zingine watu hujichocha juu ya Zanzibar, alafu upate mzee amecheat, alafu sasa ako na hasira na mic. Mic nao mnirudishie tu, sijui hii, acha nikae na at least nikuwe sure nikakaa na moja. Na mwingine alinivunjianga mic akiwa anakataa hadi message, ukiona amescratch message akasema hapana. Kiridi, umesema nianze na mzee. Mzee wamesema ni wewe. Mama amesema umekuwa ukimcheza hapati pesa ya mchele, siku hizi ni ugali tu. Lakini hii hatukidiliti tutapataje ndugu yangu? Si anatupanga hii.
Ndio maana hataki kununua.
Ndio usipate sio? Labda umekuwa mkora sana. Tuangalie kwanza inbox. Sasa hapo unajua ametu napata tu I tried to call you. M-Pesa, hebu tuangalie alitumia nani kwanza. Tumia msichana anaitwa Cynthia. Unamjua? Cynthia ni nani? Usituambie ulikuwa umenunua kitu kwa duka.
Wewe ni sister yangu.
Sister, ni kweli?
Dada yangu.
Sasa tuna ni utalia kwa nyumba. Kwa sure ni dadake.
Sita naye najua dada yake.
Au ni kijana, hiyo si issue. Kutuangalia watu wanakona. Mkuu watu hujasave ni kina nani? Si mpango wa kando.
Ah,
Doreen ni nani?
Doreen ni sister yangu ule mwenye ananifuata sasa.
Kuna masista umepanga nayo, kwani kila mtu ni sister yako hapa? Doreen ni sister yake. Kuna sisters wangapi?
Watatu.
Hebu tukipata msichana mwingine si sister yako sasa. Basi
Masi sasa ndo wa mwisho. Cynthia, Doreen na Masi.
ni kweli. So wewe kwa simu ni masisters tu ndio unako. Huyu ameniweza. Alipoteza smartphone siku gani?
Sasa ni 3 weeks.
Kwani Christmas yako ilienda na smartphone?
Nilianza na smartphone.
Ulijipata pabaya. Ukaingizwa Nairobi. Mami basi leta yako.
Simu yangu mbona naona ni sawa tu.
Acha nikusaidie kuona hata mimi. Wow. Kuna familia hapa ina glow ku glow. Za responsible man. Huwezi sema. Ya wanawake wanangoja mwanaume akosee ndio aanze kusema hata si responsible. Oh, nini nini nini. I'm responsible.
Mm.
Wow. Hiyo kazi yako lazima ningoje load kidogo. Ndio tuone ukweli yake. Kuna mtu anaitumia?
Download. Ni mimi tu. Tunaangalia tu messages.
Sijali, sijali. Ah, uko na wasiwasi? Kuna message umedelete? Sawa. Uko sure?
Mm.
Kuna mtu tumia simu yako? Hapo inaniambia umedelete over 15 messages.
Labda ni za M-Pesa.
Kwanza ni wewe na Linda, sijui mlikuwa mnaona. Linda alikuwa anakuambia mwambie mimi mwanaume hawezi nipatia stress. Kwani mwanaume gani alikuwa anasumbua Linda?
Ni rafiki yangu.
Mbona ulidelete? Hutaki mzee aone udaku yenu? Chape. Hiyo ni yenu hiyo simu. Japokuwa hajapewa aleki dunia wala. Gani tena? Mhm. Hebu nikuulize swali kiasi mama.
Mhm.
Hii ni namba ya nne imedeletiwa bado naangalia. Na Aleki.
Mm.
Naona kwa thanks share niliregister line mpya ni Aleki ni 20th last year December. Unaweza nitumia hapa na usiambie bro please. Unajua tu ni mtiaji. Bibi yake anasema ni sawa, acha nikifunga salo na kuwekea. Alafu akikubali ukuje namuuliza. Aleki anasema amesema mkikuja Christmas tuta discuss. Shako kuna bu. Bibi yake akisema usijali nitamconvince na kumiss pia mwanzo unajua karibu nishike mimba ya. Ndio kitu mibaya.
Eh?
But nilitoa mapema.
Eh?
Mbona ukuniambia ni long story, alafu pia ulisharudi shule, sikutaka kukusumbua na mimi ni mtu mkubwa. Ni sawa, utaniambia kwa December, pata naona 26 utanipata kwa party. Sawa, nakuja party ndo na January 5th, kitunguu ya 10 na nyanya ya mbao nimeweka kwa mama Sheila, mwambie ni kwa pochi nishaweka. Sawa. 12 Januari kuja bedroom, bibi yake amemwambia. Aleki akasema sawa. 16th Januari nitumie so kwa 079654 bla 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 bla, sikusema yangu iko na Fuliza. Hiyo ni bibi yako ametumia, sijui kama alituma. 20th Januari kwa Samet.
Unajua lakini brother yangu
Bibi mkubwa
mdogo.
Yule.
Huyu mdogo tu.
Hebu kiasi kiasi,
Brother, hizo vitu nasema ni
kiasi tu.
Ni sure.
Si tunataka tu zisini, nitamuuliza tu. Mkuu, sijui muulize tu.
Namba yako ni
0102.
0102. Endelea na the next one.
76.
Siendeni. Book confirm hapo kama hiyo sio namba. 0102 76.
Yeah. Brother,
Kuja mami. Tuelezee.
Karibuni hapa. So umekuwa ukilala na bibi yangu.
Ai, sio venye unafikiria.
Si venye nafikiria. Hii ni nini? Hmm?
Hizi messages ni za kitambo.
Za kitambo. Hiyo kitambo mlikuwa mnafanya nini? Hmm? Hii ni ya kitambo, hii yenye anakuita bedroom. Ni ya kitambo.
Hizi zote ni za kitambo.
Anapata ni nyumba yako. Hmm?
Ama unajua hizo messages kweli?
Sasa hiyo message wewe umezitoa wapi?
Pale zimetoka si issue, issue ni messages ziko.
Mimi sijui.
Itaongea nini? Brother. Kana watu wawili hao. Nimetoa nao mbali sana. Bibi yangu nimekuwa nikimwamini, nimekaa naye for 8 good years.
Eight.
Yeah. Huyu tulipoteza wazazi akiwa na miaka 5. Nimekuwa nikistruggle naye hadi saa hii. Then hizi ndo vitu. Lakini si unajua ile vitu nimepitia ajili yako. Hmm?
Ni kweli.
Nimeng'ang'ana na wewe. Wazazi wako hukuwaona, walikuacha ukiwa mdogo. Mimi ndo nimekuwa kila kitu kwako. Hii ndo malipo unafaa kunilipa? Uliona nilipe kwa hii?
Hapana.
Hmm? Wewe na nguvu ya kulala na mtoto mdogo kama huyu unatoa wapi?
Pole pole.
Hmm?
Pole.
Umeitoa wapi?
Pole.
Hii kitu imekuwa ikiendelea kutoka lini? Ilianza lini?
Nisamehe.
Nikusamee nini? Nimeng'ang'ana na wewe. Shule nimekupeleka shule ngapi? Ha? Kila shule unaenda ni kufukuzwa. Mang'aa, kusumbua. Ulianza kusumbua kwa since primary. Ha? Aleki. Hii ni maneno gani imekuwa ikiendelea? Hii ni maneno gani? Hmm? Hebu kwanza utashika hii simu, naweza kasirika nipige nje chini. Hmm? Hii kitu imekuwa ikiendelea. Kwa nini? Umekosa nini ndio upate nguvu ya kulala na brother yangu?
Nisamehe.
Nikusamee nini?
Nisamehe.
Ulifanya hivyo kwa nini? Kwa nini hizi vitu zimekuwa zikifanyika? Kwa nini? Hmm? Lakini nimesumbuana na wewe. Shule nimekupeleka shule mzuri. Mimi mwenyewe najua tu ile kitu napata. Brother, ile kazi mimi nafanya, napata pesa kidogo sana. Nimesumbuana nao watu. Ng'ang'ana na wao wakae maisha mzuri. Huyu kijana unamuona hapa. Shule amesoma badala ya miaka 4, amesoma miaka 7. Anatoka kwa hii shule anaenda kwa shule ingine. Anatoka kwa hii ni kung'ang'ana naye. Natoa pesa yangu napatiana kwa shule ndo akubaliwe. Amesumbua ma principals kila wakati. Ha?
Nisamehe, nitarekebisha.
Ulipata nini? Wacha kile kitu alipata. Ulipata nini shule?
B minus.
Ati nini?
B minus.
B minus.
Eh.
Ajili ya mchezo kama hiyo, umang'aa kusumbua. Badala utie bidii kwa shule, Kazi unapata nguvu ya kuja kulala na bibi yangu, si ukweli?
Hapana.
Nirudi kwako sasa. Hiyo nguvu ya kulala na mtoto mdogo kama ulitoa wapi? Ulitoa wapi?
Nisamehe, nimekubali makosa yangu.
Na ulikuwa unafanya hiyo kwa nini? Nikusamee nini kwanza? Hmm? Sasa hivi nilikuwa nampeleka pale kwa DO aweze kupata ID, at least apate license. Nimekuwa akisomea ka driving hapa. Hmm? Kazi ndio hiyo. Sasa nataka ukienda pale upate ID, ukae maisha yako. Huyu hata kwa sister yake hawezi enda. Mimi ndo na struggle na yeye. Ma sisters wako wote hawezi mkubali. Alienda huko akatoka na simu ya bwana sister yake. Hmm? Sumbua tu. Utaenda tu Kamiti.
Hapana, nitarekebisha mienendo.
Ama ukufe tu tukuzike kama mamako na babako vile tuliwazika. Watu wa tabia kama zako wengi wako Kamiti, wengine ni maiti. Hmm? Wengine ndo huyu, wote ni watu wa madi. Madisi. Disi unakosa akili hata unaenda kulala na mtoto wako. Huyu ni kama tu mtoto wako. Hmm? Ukienda kuchukua ID, nataka uanze maisha yako. Wangu sirudi. Nasikia?
Nisaidie tu nipate kazi.
Hakuna kusaidia, nitakusaidia mbele yako. Kama maisha ndio hiyo, hiyo ndo malipo nalilipa nayo. Eh? Badala ya kulipa na malipo mzuri unanilipa kwa ubaya. Na struggle na wewe since ukiwa mdogo unanilipa kwa ubaya. Eh? Enda tu mpeleke tu achukue ID na vile mnaenda muendange tu hivi.
Nisaidie tu mic mkubwa wangu. Sina shida.
Pole. Hata ningeenda nayo bravo. Ila hasira niko nayo.
Sasa nimekubali.
Tulia. Endeni mkachukua ID. Mkachukua ID. Najua tena. Peleka akachukua ID. Peleka akachukua ID.
Niongee, tuongee.
Ah, hiyo story.
Please.
Na sasa unadhani anaweza kukuforgive surely? Mbona ulimwendea huyo?
Ni shetani tu.
Hmm?
Na sasa wewe pia umetoa hizo message watu. Ona sasa umeniharibia ndoa.
Hata ningeendelea ningetoa zaidi, ama niangalie tena.
Sasa hizo ndio maana ulijisimamisha kwa barabara kuharibia watu ndoa zao.
Enda tu ubonge na bwana. Mimi sina shida. Sijui mnashangaa message, mnashangaa mna cheat. Women in Nairobi. Kata tu hiyo kitu.